Mayele, Mayele, Mayele. Mayele amekosa penalty siku ya jana kati ya mchezo wao waliokuwa wanacheza na Tanzania Prison, na ni kwamba imeibua hisia za mashabiki wengi wa mpira kuonyesha kwamba Mayele alichokifanya kimeumiza mashabiki wengi kwa upande fulani. Mayele huyu ambaye anaongoza kuwa na magoli mengi katika msimamo wa mpira Tanzania bara, anazungumza katikati ya mechi ligi ya NBC Premier League, na ni kwamba Mayele amekosa penalty na kupiga juu kabisa na kukosa penalty iliyosababisha kwamba wakatoka sare ya bila kufungana, nazungumza 0-0. Unadhani pengine kwa kukosa huku penalty kwa Yanga kunaweza kusababisha kwamba Simba kaja kufikia pointi wana Yanga wanapozidi kuendelea kufanya kudraw, na ukija kutazama kwamba Simba wanazidi kuja kwa kasi kabisa na wakiwa wanaendelea kufunga mechi nyingi wanazozicheza wanainuka kidedea kwa ushindi. Mchezo uliopita tunaona Simba anainuka kidedea kwa mabao 4 dhidi ya timu ambayo walikuwa wanacheza nao. Sasa Yanga leo hii wanakuwa wanaongoza sana kwa kupata sare. Nadhani pengine Fiston Mayele kwa alichokuwa amekifanya unadhani kwamba pengine kinaweza kuleta madhara kwa kiasi gani kwa upande wa timu ya Yanga mpaka sasa? Cha msingi endelea kusubscribe, kulike na comment channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinapoendelea kutufikia kutoka hapa AZA Media. Mayele, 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 watu wanalia. Wengine wanasema kwamba mpira umekwisha kufika Ukraine. Basi hayo ni maoni ya watu mbalimbali ambao wameweza kushuhudia pia mchezo wa siku ya jana. Nini maoni yako kuhusiana na mchezo wa siku ya jana kati ya Young African na Tanzania Prison? Wametoka bila kufungana, nazungumza sare ya 0-0. Endelea kulike, comment and kusubscribe channel hii ya AZA Media.